Unajua mwandishi, tumepata ombi kutoka Argentina, kombe la dunia, ambao ni washindi wa kombe la dunia, wametoa ombi kwamba hii timu iende kuwa iwakilishe Argentina kama timu ya taifa.
Ombi gani hilo? We.
Hao wachezaji ambao wa Simba wote wanapata uraia wa Argentina wakacheze kutokana na kiwango. Hiyo kiwango sio kidogo.
Kiwango chenu hatari mzee Mchachu.
Sisi sio Kayoko. Leo mimi namsifu sana yule referee, nampa hongera yake. Shomari Lavi nampa hongera yake, amechezesha kwa haki. Sisi hatudhamini timu nane,
Kama wenzetu.
sisi hatupitii mlango wa nyuma. Sisi tunacheza mpira uwanjani.
Sawa sawa.
Sisi tunacheza kwa haki na wao tunawasihi kwamba wacheze kwa haki, ndio tuone kwamba nani bingwa.
Sio batili Nyinyi noma.
Na mimi nasema hivi, pamoja na kwamba wafanye vyote hayo, ubingwa ni wa Simba mwaka huu kabisa. Watake wasitake,
Unaona zile sindano za kasi gani zile?
wachome shindano wafanye nini, lakini ubingwa wa kwetu, wacheze uwanjani mpira. Sisi wataka wawe uwanjani, so kubebwa mapenalti tatu yanakataliwa, goli linakataliwa, tunadhulumiwa.
Uonekane. Sio figisu figisu. Bado mnaumia na Simba.
Na mimi naomba kwamba TFF waliangalia hilo swala kwamba wasiruhusu timu moja kudhamini timu nane.
Sio mchezo mchezo. Bado mnalo kumbe hilo.
Tunashusha hadhi ya mpira wa Tanzania.
Wale walikuwa wanasema
Ushindani unakuwa hamna.
Mnaumia.
Ale kutokuruhusiwa kudhamini timu nane, ushindani utakuwepo kwenye ligi ya Tanzania, la sivyo hadhi itashuka. TFF walielewe hilo.
Mzee Mchachu, leo umeona mchezo, mliwazidi wapi KMC?
Tumewazidi kila idara. Leo percentage ya mpira umeona asilimia tuliyotawala. Pinpin Kamera alikuwa anakuja mpaka katikati ya uwanja.
Mlianza kumkataa Pilipili Kamara.
Hiyo ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Hiyo timu nakwambia hivi, hiyo timu yani sio mtu yoyote hawezi kucheza na Simba hii. Tunakubali hatukubali hilo? Tuko pamoja.
Watu waanze kujivunja mapema.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa.
Sawa sawa.
Tunafungwa kwa kudhulumiwa, narudia.
Yaani kwenye msimu wa mwaka huu Simba sio kufungwa.
Sisi sio timu ya kufungwa.
Mwaka huu.
Mzee Mchachu, umeona moto wa Jean Charles Ahoua?
Yaani mimi nakwambia hivi, wachezaji kikosi kizima cha Simba anatoka moto anaingia moto. Mimi wachezaji wote na wakubali na tunawaamini wachezaji wetu wote kwamba wana kiwango. Tunaukubali usajili uliofanyika mwaka huu.
Mwaka huu Mo mwenyewe karudi basi kitu kimekuwa sawa.
Na nasema hivi, hawa utopolo wafanye wanavyotaka, wafanye wanavyotaka. Lakini jamani, hii nawaambia umma kwamba Simba ni klabu bingwa ya Tanzania.
Simba ni noma.
Hamna mtu wa kumzuia Simba mwaka huu.
Mwaka huu bingwa wenu.
Na katika kombe la shirikisho ndio usiliongelee kabisa.
Narudi nalo.
Kombe la shirikisho la kwetu jamani. Hiyo ndio ukweli.
Mnashinda lakini Mchachu.
Tunalibeba kombe la shirikisho. Wao walishindwa, sisi tutaonyesha kombe la shirikisho linaletwa vipi.
Kwenye ligi
Na tutamkabidhi mama yetu.
Kwenye ligi mnashinda lakini kileleni hamkai.
Tumeshinda kileleni.
Bado.
Na kesho wao wanapigwa. Sisi hatutoki kileleni tena.
We. Kesho mnapigwa basi mnabaki kileleni.
Kesho utopolo wanafungwa. Hiyo weka kauli yangu.
Lakini mnakaa kileleni kwa masaa tu.
Lakini wasipite mlango wa nyuma, wasitembeze bahasha. Hiyo mambo hayo waache. Mimi hiyo kitu na hiyo
Mzee Mchachu. Endelea. Endelea.
Wewe niulize tu, mimi nitakujibu.
Kileleni.
Wewe uliza swala.
Charles Ahoua anahusika kwenye jumla ya magoli 9. Magoli 5, assist 4. Ina maana gani?
Unajua leo tunafurahi. Leo tunafurahi kumuondoa Duka. Kuondoka kwa Duka tumefurahi.